Asante, mimi naitwa Abdurahmani Hassani, wengi wananiita Dula, ni diwani wa kata hii ya Mwendakulima, wilaya ya Kahama. Mimi kwenye miaka ya 46 hii ya chama, kwa kweli nashukuru chama kimefanya mambo makubwa sana mengi, hususan kwenye kata yangu hii ya Mwendakulima. Ukiangalia tangu mimi niwe tu diwani hapa kwenye kata ya Mwendakulima, tumepata fedha nyingi sana kutoka serikalini. Nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwime pale mtaa wa Mwime tumepata maji milioni 500 na kidogo zimewekwa pale. Tumesambaza maji karibu asilimia 40, asilimia kama 85 hivi ya mtaa. Kwa hiyo wananchi kwa kweli wanafurahia sana hiyo kitu. Maji ilikuwa changamoto kubwa sana. Mwime tumetengeneza barabara ya kutoka mjini, ile ilikuwa ipitiki kabisa kipindi fulani. Tumeweka daraja tukaweka na molam kidogo, haijawa nzuri sana, lakini sasa tuna mpango wa kuweka molam ili ikamilike. Lakini sehemu ambazo zilikuwa zipitiki nadhani sasa hivi zinapitika hata masika, bado tu bumps zile ndogo ndogo ambazo tukipata fungu kidogo na imani tutapata, tunaweka barabara pale. Kwa upande wa Mwendakulima hapa kulikuwa na barabara moto moja kubwa sana huko ambayo ilikuwa inaleta shida ya kutoka hapa kwenda Kinaga. Tumepata milioni 360, ile barabara imetengenezwa sasa hivi inapitika mtoni pale, pamewekwa madaraja, imepigwa molam, kwa hiyo inapitika vizuri kabisa, hakuna shida hata kidogo. Mwime kuna sehemu tumeweka transformer ilikuwa haipo, yani yote haya nimeyafanya nikiwa diwani. Kuna sehemu moja kule panaitwa kwa Afande James, kunani Father James, kulikuwa hakuna transformer, nimeingia tukapambana tukaiweka. Na kuna sehemu kwa chini kule tunaangalia tupate nguzo, tumeshaongea na manager wa TANESCO tupate nguzo za umeme tusambaze Mwime ile yote iwe na umeme. Mwime tayari pamekuwa mjini. Chapulwa kule manager kaniambia fungu tayari imeshapangwa, tunasubiri nguzo tuweke umeme. Chapulwa ni kijiji kimoja kiko hapa Mwendakulima, lakini hakijawahi kupata umeme, ni kama vile kimetengwa. Lakini kwa sasa tayari manager ananiambia fungu tayari, tunasubiri nguzo tu ili ziwekwe. Upande wa afya, tuna kituo cha afya Mwendakulima hapa, kwa kweli kinafanya vizuri. Changamoto huwa hazikosekani, lakini ni ndogo ndogo. Kiujumla kinafanya vizuri, daktari aliyoko hapa yuko vizuri, anahudumia vizuri. Watu wanakuja hapa kutoka mpaka Isaka, wengine wanakuja kwenye hiki kituo. Hiki kituo kinasaidia sana hospitali yetu ya wilaya. Kinapunguza watu, msongamano, watu wengi wanakuja hapa, wengine wachache au wanaoshindikana hapa ndio wanakwenda wilayani. Kwa hiyo CCM kwa kweli imefanya mambo mengi makubwa, hususan kwenye hii kata. Labda kama mtu anaongea tu sasa ili ajifurahishe, lakini hayo yote niliyowatajia yamefanyika. Tumejenga madarasa kila shule ya msingi, sekondari pale kuna madarasa ya kutosha yamejengwa kwa nguvu ya chama na mwenyekiti wetu Mama Samia alitenga fungu madarasa kuanzia chini mpaka juu. Kuna mengine hapa shule ya msingi Mwendakulima tumemalizia juzi madarasa 6. Kwa kweli tunamshukuru pia mkurugenzi, tunamshukuru anatuangalia kwa jicho kubwa sana. Mkurugenzi wetu Mr. Anderson anafanya kazi kubwa kwa kweli. Hatuwezi kusema sana, lakini anafanya kazi, kila hela inayoletwa huku inafanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio hivyo, yani mgodi, tulikuwa na mgodi hapa lakini mgodi umefungwa. Sasa hivi wananchi, mgodi ulikuwa unasaidia sana mgodi, watu walikuwa wanapata ajira ndogo ndogo. Sasa hivi imefungwa mgodi, kwa hiyo ajira zimepotea. Kwa namna moja au nyingine lazima tuathirike. Lakini kuna mpango vile vile wa makampuni mengine kuingia humo, nadhani itakuja kukava hiyo habari ya ajira ndogo ndogo. Tutaendelea na tumekushaongea nao, tumesema ajira ni lazima zitoke kwenye kata yetu. Hapa mpango uliotangazwa na serikali wa chakula mashuleni ili watoto wapate chakula shuleni tumekusha uanza. Tumeuanza, tumepita mimi na watendaji wangu wote tumepita kwenye shule zote ndani ya hii kata yangu ya Mwendakulima. Tumetisha mikutano ya wazazi, tumewaelewesha maanake nini kupata chakula shuleni na inamsaidia nini mtoto. Kwa kweli nashukuru wazazi karibu wote wameelewa. Hatukupata changamoto ya mzazi hata mmoja aliyepinga. Kulikuwa na maswali tu kwamba tunafanyaje, tunafanyaje, lakini hakuna aliyepinga, na tumekwenda mpaka mwisho tukafikia mwafaka, tukakubaliana. Na kuna baadhi ya shule za misingi sasa hivi tayari wamekushaanza kupata uji asubuhi.
Mida ya saa 4 anapata kifungua kinywa, lakini tuna mpango wa kwenda wakapate chakula kabisa, ugali ikiwezekana na maharage au na namna nyingine ambayo tutafanya, kwa sababu tayari michango wazazi wamekubali na wamekushaanza kutoa. Shule ya sekondari Mwendakulima pale tulikuwepo, tulikuwa na kikao na wazazi. Leo hii tumekubaliana kwa pamoja, wazazi wameitikia uitikio mkubwa sana, na tumekubaliana tarehe 15 watoto waanze kula chakula. Kwa hiyo mpango huo wa serikali kwa kweli wananchi wameupokea vizuri sana, wala hakuna aliyelazimishwa hata mmoja, na wote wanaona kama tulichelewa kuanzisha huo mpango.
Naitwa Timothy Fabian Mashimi, katibu kata Chama cha Mapinduzi kata ya Mwendakulima. Nashukuru kwanza, karibuni sana. Sima nikuta tu katika shughuli za shamba masika hii, nilikuwa shambani hapa. Chama cha Mapinduzi tangu kimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1977 mpaka leo hii miaka 46, ni mafanikio makubwa sana ambayo Chama cha Mapinduzi kimeweza kuyatekeleza. Kwanza kabisa, swala la kwanza ni swala la elimu. Elimu naweza nikasema kabisa kwamba ni 95% mpaka sasa hivi mafanikio yapo makubwa sana kulingana na uongozi wetu uliopita tangu kipindi cha Chama cha Mapinduzi kimezaliwa mpaka hadi leo hii uongozi wetu wa Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa kweli mafanikio ni makubwa. Ujenzi wa madarasa yameongezeka, ufaulu wa wanafunzi, ujenzi wa vyoo pamoja na kutoa ajira mbalimbali kwa walimu wetu ambao walikuwa ni walimu wachache katika upande wa elimu. Upande wa afya nao wameboresha vizuri sana sasa hivi. Kuna huduma ya bima CHF, mafanikio makubwa yamejitokeza, watu wakikata bima, mafanikio yanakuwepo katika upatikanaji wa dawa hospitalini pamoja na uongezeko wa zahanati nyingi ambazo zimeweza kujengwa katika kata zetu mbalimbali. Kwa hali halisia kwa kweli mafanikio makubwa sana katika upande wa afya. Ukija upande wa kilimo. Upande wa kilimo hali halisia mpaka sasa hivi kwa ndugu yetu Bashe kajitahidi sana. Kuna mbolea za ruzuku ambazo tumejitahidi sana kuzipata kwa hivi karibuni kwa mfuko wa shilingi 70,000 baadaye shilingi 150,000. Kwa kweli hali kama hiyo kwa kweli tunashukuru sana. Utaratibu ulifanyika, ulikuwa tunajiandikisha kwenye kata zetu, mnaenda kununua sehemu ambapo wametenga sehemu za kununua hizo mbolea. Unaona. Upande wa miundombinu. Upande wa miundombinu kwa kweli tunashukuru sana. Asilimia kubwa sana vijiji vimeshaweza kupata umeme wa REA kwa bei nafuu, pamoja na upande wa mabarabara kama hivi, upande wa mabarabara ndugu zetu TARURA wamejitahidi sana kulingana na mapato madogo ya halmashauri zetu, lakini wajitahidi sana kugawa katika kata ili kuwezesha hali halisi ya mabarabara. Mnapewa kilomita 20, kilomita 30, mnazigawa katika vijiji vyenu. Wanajitahidi kwa utaratibu wa kuweka changarawe na hali halisia kuweza kufanikisha miundombinu. Maji nayo, maji kuna maeneo mengi kwa upande kata ya Mwendakulima maji tumepata, bomba kubwa limepita kwenye barabara kubwa hii, iliyobakia sasa ni michepuko kwenda ndani ya vijiji na ni ndani ya ploti mbalimbali, lakini baadhi wengine wameshavuta sasa hivi maji wanatumia maji ya ziwa, haina shaka kabisa.
Kwa majina naitwa Sofia Emmanuel Bujiku. Mimi kama mwananchi wa Mwendakulima tunamshukuru mama. Kwa kweli miaka 46 ya chama imetunufaisha. Kwanza hatukuwa na majengo ya shule ya kisasa, tumeweza kujengewa sekondari. Watoto wetu walikuwa wanapata shida sana kwenda umbali mrefu, lakini sasa hivi sekondari imetusogelea. Pia kuna mradi wa maji ambao unatarajia kuanza hivi karibuni. Kwa tutapata shida ya maji, sasa hivi maji naona shida itapungua ya maji. Pia kuna mradi ambao ni wa barabara ulishaanza na unatarajia kukamilika hivi karibuni. Hivyo kwa kweli sisi kama wananchi tunashukuru chama kimeweza kutekeleza kero zetu kwa ujumla.
Naitwa Luhende Joseph Matabili, mkazi wa hapa Mwendakulima, mtaa wa Busalala. Tulikuwa tuna mapungufu ya madarasa. Tumepata bahati tukajengewa na mama yetu Samia Hassan. Kwa hiyo sasa hivi hatuna kero zaidi ya hapo, tulikuwa na kero zaidi ya madarasa. Chakula na lenyewe tunalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu hiyo ndo lishe na hiyo ndo akili ya mtu. Akipata chakula ndo apate akili.
Asante.